Is good and all the time. Amen. Ningeomba tu salamie jirani yako, mwambie karibu kwa ibada ya siku ya leo, na pia tukaribishe wanaotazama kupitia kwa mtandao Facebook na YouTube, ya kwamba tunawakaribisha sana kwa ibada ya Jumapili ya leo katika jina la Yesu. Praise the Lord. Wakati tulikuwa tuna worship asubuhi, kuna neno lilikujia kwa mawazo yangu kuhusu vile Yesu alivyofufuka kutoka kwa wafu, na nikajaribu kuimagine ya kwamba watu huko nje, mitume wama kama akina Martha walikuwa na tumaini kubwa sana na Yesu, na sasa amekufa na amezikwa. Wakiwa hapa room wametulia, hawajui wafanye nini. Kuna ripoti ilikuja, wakaambiwa kwamba Yesu yu hai. Hallelujah. Geukia jirani yako mwambie kuna ripoti inakuja ya kwamba Yesu yu hai. Mwambie inawezekana umepitia mambo mengi, kuna ripoti nzuri inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamama walikuwa na huzuni wakilia, waliamuka wakauliza Petero, kwani uko na shida gani? Are you sure what you are saying? Hawa mama wakainuka mbio, walipokuja na ripoti pamoja na wengine, wakainuka mbio wakasema lazima tuende tujionee kabisa kana kwamba amefufuka. Petero na wengine they ran away from the grave, they ran unto the grave. Wakaingia huko ndani wakapata kabisa Yesu hayuko kaburini. Nasema wapendwa, Yesu wetu hayuko kaburini. Nasema kanisa, Yesu hayuko kaburini. Yu hai, anaishi milele. Katika hiyo hali unapitia, Yesu yu hai. Hata kama unasikia kukufa kesho, Yesu yu hai na hautakufa kwa jina la Yesu. Wewe unahisi maisha yamefika mwisho, you don't know what to do. Haujui kesho yako itakuwa namna gani. Huko nje mpaka unasema tushinda kwa kanisa, maana hausikii raha kwenda nyumbani. Niko na ripoti nzuri ya kwamba Yesu amefufuka na amefufuka kwa ajili yako. Nasema Yesu yu hai na yuko hai kwa ajili yako. Hali hiyo unapitia haitakuua. Jesus is alive. Hallelujah. Wacha to appreciate the Lord because he's alive. Amen, amen, amen. Bwana wabariki sana mnapoketi praise and worship. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana. Hiyo keyboard sasa itulie. Bwana wabariki sana tunapoenda kuketi chini. Amen. Nataka tuende haraka katika neno la Bwana la siku hii ya leo. Na topic ya ujumbe wangu kwa hizo dakika chache ambazo niko nazo, na hope kwamba tutabarikiwa. Trusting in the Lord in the time of crisis. Trusting the Lord in the time of crisis. Kumtumainia Bwana katika kipindi cha ubaya. The time unaposikia nikisema about the time of crisis, kama Bible inapoongea about the crisis, ni situation ambayo watu wanapitia na wanahisi kufika mwisho. Ni kipindi ambacho watu wanapitia, wanahisi kumalizwa na hali ile. Kwa mfano, watu ambao wako na wagonjwa hospitalini, unapata kama kuna kipindi kinakuaga cha huzuni sana na kipindi kizito, ni kipindi ambacho uko na mgonjwa ambaye ako close na wewe, yuko hospitali. Ukienda leo daktari anakuambia amebadilika kidogo, ako sawa. Ukienda kesho unaambiwa vile tulitoka akalemewa tena, tumempeleka mara kwa ICU. Vitu kama hizo zinafanyaga mtu anasikia ni kama amefika mwisho. Ama for example, unaelewa ripoti kwamba kuna mpendwa wako amefanya ajali. Hizo ni vipindi ambazo we call it the time of crisis. Praise the name of the Lord. Ama seasons of crisis. Na zinapataga wanadamu, si wanyama. Na kila mmoja wetu unapoongea haya umeweza kurecall. Na ukumbuka maybe kuna siku moja ulipitia kipindi kama hicho. Na inawezekana pia leo kuna watu wanapitia crisis. Si majanga tu. Haleluya. Hata mambo fulani ambayo unataka kuyafanya na kuna pressure uko nayo na mambo haya hayafanyiki. Kwa mfano, uko na miradi unaendeleza na ile kazi unafanya ndio unapata pesa kuendeleza miradi hiyo. But instead miradi hiyo isiendelee, kazi inakauka, pesa inakosekana, unajipata kwa kipindi kizito. Maybe ni mjengo uko nao, mafundi wanakupigia simu, watu wa land wanakuambia kwamba lazima process hii title yako itoke na hauna hizo pesa, unakuwa under pressure. Hizo zote ni season of crisis. Praise the name of the Lord. Na katika mambo haya yote ambayo tunayapitia, Bible iko na uelekezi mzuri sana ambayo inatuambia ya kwamba ni vyema kumtumainia Mungu kwa kipindi kile. Amen. Train spirit yako kumtumainia.
Ambacho ni kizito, kwa sababu hiyo ndio training ambayo inakuwa very hard kwa believer, na wengi wanakataa na wanazikataa, hawakubali hizo season, lakini hizo season zinakujaga kutu prepare kwa sababu ya blessings ambayo inakuja ahead of us. Bwana asifiwe sana. Kuna topic tatu ambayo nitaongelea, topic tatu ambayo nitaongea in a different way, ambazo zinaongea about crisis but ina njia kitofauti, na kuna watu kadhaa kwa Bible tutaenda kuwataja ili uweze kuelewa kwamba si wewe peke yako unapitia kipindi hicho peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wa kwanza ni mtumishi wa Mungu Jonah, in the book of Jonah chapter 1 verse 14. Jonah, hallelujah. Jonah chapter 1 verse 14 mpaka 17. Na nakuonyesha the njia tatu ambazo zitakusaidia when the crisis comes or when the crisis attacks, what are you supposed to do? Verse 14 nasema, basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. 16 Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. 17 Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Amen. Hapa kwa hii pointi ya kwanza, nataka kuanza kusema kwamba trusting the Lord hata kama when the people rejected you. Unajua kuna kipindi watu wote wanakukataaga. Hiyo pia ni season ya crisis. Trusting the Lord when the people rejected you. Na let me say this. Jonah story yake ni very interesting. One, kuna rejection inakujanga kwa sababu shetani amegundua mmekosana na Mungu. Wanakureject. Maandiko yanasema Jonah akatumwa na Mungu Nineve. But instead ya kwenda Nineve akachukua fare ya Mungu akaenda Tarshishi. Kitu ya kwanza akaseparatiwa na watu wao, wakajua ameenda huduma. So wakajua ako safe mali yako. Ile meli aliingia meli iliyokuwa ya wanabiashara waliokuwa wamenunua vitu kule upande mwingine wa bahari wakipeleka area nyingine. So walikuwa na mali nyingi sana wamejaza kwa meli wanabiashara wale. Sasa wakati upepo ulikuja, na unajua hawa watu ambao walikuwa kwa meli ndio expert ya control meli, kuidrive na hata kutuliza, kucontrol ile mali ambayo hakuna upepo, ile meli iweze kutulia. But walipopima hii upepo umejaa kwa bahari, waligundua kwamba hii upepo si ya kawaida. Lazima hiyo kuna mtu amekosea Mungu. So wakaanza kupiga kura. Nataka kujua nani ambaye amefanya dhambi. That's why hii meli inataka kuzama. Wakapiga kura pale. Yona wakamwendea, alikuwa amelala kule chini, wakamwendea. Kura ikamwangukia Yona. Ikasemekana Jona ndiye amemkosea Mungu. Wakamuuliza, hebu tuambie ulifanya nini? Akawaelezea story, nilitumwa na Mungu niende Nineve, but instead ya kwenda Nineve nikaenda Tarshishi. Ni mimi nimemkosea Mungu. Sasa ninaomba mnitupe baharini. Watu hawa walikuwa ni wanabiashara, hawakuwa wauaji. Walifeel sana ni kwa nini wanataka kutupa mtu baharini, na hata wakaomba Mungu, usituulize damu ya mtu huyu. Wakamchukua Yona wakamtupa baharini. Praise the name of the Lord. Wakati Yona aliingia kwa ile bahari, wapendwa, alijua maisha yake imekwisha. Hata hao wanabiashara walijua mtu huyo amekufa, maana hiyo bahari vile ilivyokuwa na vile imechafuka, hata kama unajua kuswim hauwezi ukatoboa. Wakaenda wakijua Yona amekufa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na Yona, Mungu alikuwa na kusudi na Yona, Mungu kuna vile alikuwa amepangia Yona hapa siku zinazokuja mpango mwema. Bwana, maandiko yanasema akatuma samaki mkubwa ambaye ni whale ama nyangumi, ikaenda ikameza Yona.
Yona alipomezwa akaingia ndani ya tumbo la samaki. You try to imagine, hakusiagwa na system ya tumbo la yule samaki. Mungu akasababisha apenye pale, akaenda akakaa kwa tumbo ndani na hakusiagwa. Sasa Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki akaanza kujiuliza, mimi kama alikuwa na bibi, akaanza kujiuliza, bibi yangu anasema niko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto wanasema niko wapi? Ndio wanajua nimeenda huduma. Hii ndio huduma ndani ya tumbo ya samaki. Matajiri hawa walinirusha baharini wana biashara, wanajua nimekufa, hata hawajui kama niko ndani ya samaki. Akafeel rejected, akafeel kujidharau, akafeel hakuna rafiki wa karibu. Hapa sasa ni mimi na Mungu peke yake. Ya pili, shetani anamkumbusha akiwa katika tumbo la samaki ile, wewe ni mtenda dhambi, uliambiwa na Mungu ufanye ukakataa. Ya kwanza tunaona amejawa na guilty, ya pili ametupa mahali ambayo watu hawezi msaidia, ya tatu wanabiashara wamemrejecta, ya nne ajui Mungu ataamua tena yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini I thank God, hapo chini ukisoma maandiko nasema Jona akamulilia Mungu na Mungu akamsikia akiwa hiyo tumbo la samaki. Gusa jirani mwambie leo Mungu anaenda kusikia katika hiyo hali upo. Oh, hallelujah. Wapendwa, naongea na watu ambao wamepitia steps kama za Jona. Maybe kuna kitu ulifanya, society ikakaa kando na wewe. Labda watu wengi wanadhani maisha yako iko sawa ukiwa nyumbani, kumbe Nairobi ndio unajua kile kinaendelea. Maisha yako kabisa kabisa haijawahi kuwa sawa vile ambavyo watu wengine wangedhania ama hata wewe ungedhania. Mara mingi umeishi maisha ya kupretend ya kwamba uko sawa na hauliko sawa. Hali imekusonga kama Yona, maisha imekupeleka kwa kona kama Yona. Hata kuna katika ulimwengu wa roho, spiriti yako imemezwa na samaki kama vile Yona ilibebwa. Maana unapojipata ukiwa kwa giza, unapojipata kwa hali ambaye hakuna mtu anaweza kusaidia, wewe ujue katika hali ambayo imemezwa na samaki. Bana shukuru Mungu, maana katika hiyo tumbo la samaki bado sikio la Mungu lilisikia Yona. Katika hiyo tumbo la samaki, hata kama watu wengine hawangemsikia, sauti ya Mungu ya Yona ilipolia kwa Mungu, Bwana akamsikia akiwa tumbo la samaki, na Mungu akaongea na hiyo samaki akaiambia, Mr. Nyangumi, tapika mtumishi pande mwingine, ninamhitaji kwa huduma. Leo inasema kuna mtu anatapikwa. Haleluya! Hata kama tulisahaulika, kuna watu wanatapikwa. Hata kama nyumbani huwezi ukaenda kwa sababu ile shida unapitia, nasema tunatapikwa. Umasikini lazima utapike kanisa. Haleluya! Watu wengine ukiona hawaendagi nyumbani si kutaka. Na nyumbani wanajua Nairobi hii wewe ni tajiri mkubwa. Na hata ukitaka kutembea hutakagi wakuje. Bwana asifiwe. Hata ukisikia kazi ni wadondora anataka kutembea unamwambia mimi niko busy wewe usikuje. But nitakutafuta au nitakutafuta. Ile language unaongea ni kama naona watu ambao wako pale pia wanaongeaga. Unawapatia hope ya kwamba uko sawa na utawatafuta. Kumbe hautaki wakuje kwa sababu ile hali uliko ni kama ya Yona. Basi nakwambia wapendwa, hata kama mwanadamu hawezi kusikia kwa hali ile, kuna Mungu aliyesikia Yona kwa tumbo, hata wewe atakusikia katika jina la Yesu. Yona wakati alitapikwa akajipata Highland upande ule mwingine, akajiuliza kumbe niko hai, kumbe mimi Mungu ananipenda. Yona alipoinuka alienea na akamaliza huduma, akarudi nyumbani, wakamuona tena. Nasema kuna watu watatokelezea mara moja na tunaenda kuonekana tena. Waliodhani tumekwisha watatuona tena, waliotuhesabia masiku watatuona tena, waliosema biashara yako itakufa utatokelezea ndani ya hiyo samaki, utapikwe, waulize ni wewe ama si wewe. There is God in heaven. Hallelujah. Wapendwa, huyo Mungu anafanyaga mambo na miujiza yake huwa haieleweki, na akisema ni wewe, haijalishi kama kwenye uchawi unachamushagwa kama getheri, akisema ni wewe atainua, ni wewe atainua. Usiogope wanadamu. Mungu alisikia Jona kwa hiyo tumbo ya samaki, ana uwezo wa kusikia hata wewe na kukuinua to the next level. Amen. Jona akakumbukwa wapendwa, na akatokelezea tena. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie mtumishi mwingine wa Danieli, mtumishi wa Mungu aitwa Danieli, ambaye ni wa in the book of Daniel, watumishi wa Mungu ambao walikuwa watatu, Shadrach, Meshach and Abednego.
Na wao pia tuone story yao, tuone vile Mungu anasaidia watu wanaomtumainia in the time of crisis. Daniel chapter 3 verse 13. Ukifika kusema amen. Daniel 3 verse 13 inasema, basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach, Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda, vilimbi na kinubi na zenze na santuri, zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakao moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? 16. Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakamjibu akamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja nikujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hii iwakao moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Wapendwa, wacha sasa kwa kusema, nianza kusema hapa kwa hiyo pointi ya pili, watu wanaweza pewa idea na shetani kukuweka kwa crisis. Hiyo that's the second point. The enemy can give you the authority, the people that are ahead of you and they have authority above you. The enemy can give them idea so that they can put your spirit to crisis. Praise the Lord. Mtu anaingiwa na shetani aliye juu yako, anaweka roho yako kwa crisis. Nebukadneza alikuwa emperor katika nchi ya Babiloni ambaye alikuwa tawala zaidi ya nchi 100 na kitu. Siku moja akasikia ni vizuri nitengeneze kamungu kangu, maana I'm a powerful man, niombwe. But sasa akaona instead of wamwabudu yeye direct, akaona atengeneze kamungu kengine kaabudiwe, lakini motive yake ni yeye aabudiwe indirect. So akatoa amri, nimesema Babiloni yote kuna nyimbo akaita musician wale ambao wanajulikana sana, wapige vinumbi na drum set na keyboard za enzi hizo, watu wote wainamie Mungu wa Nebukadneza. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego, maana walikuwa wanajua ya kwamba Mungu wetu sisi tunamfahamu, hatuwezi tukainamia miungu mingine, hatuwezi tukainamia Mungu wa Nebukadneza. Wakati watu wote waliinama, wao walisimama confidently. Bwana Yesu asifiwe. Napenda hawa vijana sana kwa sababu walijua Mungu wao. Hata kama watapitia crisis ya kupelekwa kwa moto, walijua Mungu wao anaweza kuwaokoa. So wakati mfalme aliambiwa kwamba wamekataa kuinamia Mungu wake, waliitwa kwa Paris. Imagine kama ni wewe umeitwa na Uhuru na hajakuita akupatie pesa, amekuita kukujaji. Unajua wakati huo mfalme akisema hakuna koti ama court of appeal, utarudisha appeal ama upelekwe high court. Mfalme akisema ni kuuawa, ni kuuawa. Na alikuwa ametoa amri, yule atakataa kuinamia Mungu wangu atatupwa kwa tanuru la moto. So wakati dunia nzima iliinama, Shadrach, Meshach na Abednego ndio walisimama peke yao, watu watatu. Na maandiko yanasema vizuri kwamba waliitwa kwa mfalme, wakaambiwa kujeni mwambie mfalme ni kwa nini mmekataa kuinamia Mungu wake. So wakaitwa kwa palace ya mfalme. Nebukadneza akiwa na hasira aliwauliza ni kwa nini, maana alipima akashindwa, huyu mtu nani huyu atakuwa ametuconvince tukatane na sheria zangu? Maana Nebukadneza haamini kuna Mungu, alikuwa anapuuza Mungu sana. Na ujue Nebukadneza ndiye Kwa nini? Wakanyamaza. Akasema sasa anatoa amri, hizi nyimbo zipigwe, keyboard ipigwe, zomari, zanturi na kila aina yote ya vyombo zikipigwa tu hivyo, nataka muiname. Wakamwambia sikiza mfalme, na wakamheshimu sana. Sisi hatutainamia miungu yako, na Mungu wetu tunayemuomba ana uwezo wa kutuokoa mikononi mwako, na hata kama hatatuokoa hatutainamia miungu hii ambayo uliitengeneza. Mfalme alighadhabika, akasema moto uongezwe maradufu. Amen. Wapendwa, hii inapelekana na watu ambayo wanaingiago na shetani, na watu hao wako juu yako, wanatoa amri ambaye ina temper na your faith. Unajipata every Sunday unapatikana kanisani vizuri, unapata siku moja manager amesimama amesema sasa kuanzia hii Sunday hautakuwa unaenda kanisa, utakuwa kazi. Ni idea tu amepewa ndio wamalize imani yako. Hizi idea zinakujaga kama vile Nebukadnezar alipata idea. Unasikia kwa kampuni ambayo mnafanya kazi, unasikia kuna siku fulani kutakuwa na bash, tutakuwa na celebrate, kampani yetu na celebrate once per year mwezi wa 6. Pombe zinanunuliwa huko na mawaini zinajazwa huko, na wewe una born again Christian, kwanza wewe unaongozaga pa worship. Alafu wenzako wanakuambia hai, sasa si ni kadogo tu kaba, ufurahishe boss. Imagine boss akisikia ati ukunywe kidogo, imagine. Wewe tu kubali, ndio tu at least boss asighadhabike, asione kana kwamba umemwangusha. Hebu angalia hawa wafanyikazi wote. Imagine watu wako na kachupa, ni wewe tu. Angalia jana macho mbili, mwambie utafanyaje kama ni wewe? Na wengine wa siku hizi kuna kitu imekuja, kuna wine fulani zimekuja siku hizi. Okay, kuna zile ambayo hazina alcoholic na kuna zile ziko nayo. Sasa pastor mmoja akaniambia alikuwa ametembelea wajamaa wengine ma missionaries wa kutoka Congo. Akawatembelea kwa nyumba yao, wakapikiwa supper, wakakula dinner, wakakula vizuri. Baadaye akaona analetewa ka wine na nikale kakulewesha. Anaambia pastor, this is good for digestion. Very nice if you want to digest it. Sasa nikakunywa uji wapendwa. Si uji ni kama digestion ni kunywa uji ipanue tumbo, si ndio? Sasa nitakunywa pombe kwa sababu ya digestion, si kae. Si miaka yote nimekula githeri nikiwa mdogo, isha tumbo ishainiharibikia, itaniharibikia saa hii, wache wine ikae. Praise the Lord. Wapendwa, kuna ideas zinakujaga. Zikionekana ni nzuri, lakini ni idea from hell. Ndio waweke imani yako kwa crisis. Kuna wadada wanaandika kwa kampuni. Ukiangalia kampuni vile wafanyikazi wanafanya, unasikia wanaongea. Unasikia huyu, unapata huyu ameolewa ako na watoto wawili. Mwingine ameolewa pale ako na watoto watatu. Lakini wanawake ndio unasikia wanakuwa na rafiki na yule. Huyu naye ni bibi ya mtu, lakini bado anakuwa na rafiki na yule. Huyu naye anakuwa na rafiki na yule. Sasa wewe tu ndio haunanga. Mpaka wanakuambia kwa unakuwa aje? Bwana asifiwe. Wanakuambia kwani utoshekagi na hiyo mshahara mzee wako analetanga inatoshanga. Sasa si huyu mimi, kwani problem ni gani? Si bwana anapeleka za salon, kwanza mnaendaga pale Kilimani, imagine tao 5 hii nywele. Si nyolewe na makasi na nikae na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuwa above us. Na tusipoangalia ideas zao, wanaweza wakatumika na shetani through the ideas kutuweka kwa dhambi. Na hivyo ndivyo Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego in the book of Daniel walifanyika. Nebukadnezar alikuja na idea na watu wote wakaikubali. Ambia jirani yako hata watu wote kubaliana na idea, si kusema imetoka kwa Mungu. Simwambie hivyo. Sio kila idea yote kwa watu wakipendezwa nayo imetokana na Mungu, ingine kwa demonic lakini watu wanaipenda. Si lazima ukubaliane nayo. Imagine nchi nzima, empire mzima, watu watatu ndio walikataa kuinamia mfalme. Na wewe mpendwa, kuwa kama hawa, liwe liwalo, imani yangu nitaisimamisha. Sitakubali compromise my faith. Praise the Lord. Wakaambiwa okay, mko tayari kwenda motoni? Wakasema we are ready. Mfalme akashangaa. Wakachukuliwa na mawaida wakiwa juu juu, watu wakishangilia, hawa ndio wamekatana na sheria ya mfalme. Na watu wakaangalia, wengi wamekuja kwa uwanja, moto umetengenezwa. Wale watu walikuwa wameshika Shadrach na Meshach na Abednego, ile hita ile moto iliwaua wao. Waliporushwa kwa ile moto, instead waungue, maandiko sema hata mavazi yao haikunuka moshi. That's the God we serve.
Hallelujah. Na in the midst ya mambo hayo yote, kukaonekana kuna mtu mwingine amekuja wanne, wanapiga sifa kwa moto. Nasema wapendwa, kuna mtu wa nne. Hata kama tukikataa katika hali yetu tukuta ndani yake ikiwa mbaya, kuna mtu wa nne atakuwa na sisi. Don't compromise your faith. Fourth man is there for you. Hallelujah. Na Mungu wetu anataka tumtrust namna hiyo, ya kwamba hata mambo yakiwa vile ilivyo, imani yako itasimama kama vile ilivyo, naye Mungu anakutumia a rescuer. His name is Jesus. Nebukadnezar alikuja akachungulia, akasema, akaita mtu mmoja akamuuliza, ni mimi naona vibaya ama ni nini? Akamuuliza nini? Sisi tuko watu tatu kwa hii moto, na mimi naona mtu mwingine wa nne, kwanza wanaimba huko hapo ndani ya ile moto, na mtu huyu wa nne anakaa mwana wa Mungu. Nebukadnezar akashuhudia ya kwamba kuna mwana wa Mungu anakuja kurescue watoto wa Mungu. Na wewe mpendwa, maadui wako na wale ambao wametoa idea ya mambo mabaya watashuhudia ya kwamba Mungu wako anafanyaga mambo makubwa. Amen. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, ukijipata katika situation kama hii unaweza fanya aje? Haya, kuna mwingine wa mwisho, kuna mwingine pia hapo in the book of Daniel chapter 6, anaitwa Danieli verse 11. Hebu tumwangalie pia chapter 6 verse 11. Kama tumefika nitasoma. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Daniel akiomba dua na kusihi mbele za Bwana wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu yoyote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hilo ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Nao hii ya mwisho ya tatu ni kuhusu sheria iliyowekwa, lakini aim yake ni kumaliza your fellowship with God. Hii inapelekana na watu ambaye mnasikia kwa maybe mahali unaishi kwa plot, unasikia wanasema unawapigia kelele ukiomba. Kazini unaonekana mara mingi unaonekananga ukuli lunch, wanakuinukia kwa sababu uko fasting. Kwa nyumba unapata kunakuwa na vita kwa sababu uko fasting. Yaani vitu ambavyo vinakupinganga kwa sababu ya fellowship yako na Mungu. Hiyo pia inaweza ikakuput kwa crisis. Danieli alitafutiwa makosa na maadui wake, wakakosa kabisa, wakaona wamtafutie makosa kwa uhusiano wake na Mungu wake. Kuna watu tunakuwaga hivyo, umetafutiwa makosa kila kona, haupatikani, unatafutiwa makosa na fellowship yako na Mungu. Unaambiwa hii ibada unaendaga, mnakaaga sana, kuanzia leo usio unaenda. Hii maombi unaamka saa 9 kuomba, unaombaga muda mrefu sana, kuanzia leo majirani wanasema kwamba unawatatiza na hiyo maombi, wacha. Kazini unaambiwa hii fellowship ulianza hapa asubuhi na mapema, mnaombaga na colleagues wako, haifurahishi company, inapelekana na kinyume na sheria ya company, wacha. Hizi ni vita ambavyo zinapiganaga, si wewe direct unapingwa, lakini ni fellowship yako na Mungu inapingwa. Danieli kwa sababu ya kuomba mara tatu kwa siku, akatafutiwa maadui, wakamchunguza, wakimfuata kila mahali, wakichukua record, wakapelekea mfalme, wakamwambia, ulisema mtu asiombe kwa Mungu mwingine ila kwa siku 30, na tumegundua Danieli anaomba mara tatu kwa siku. Kwa hivyo sheria ilikuwa imesema kwamba mtu yeyote akiomba hivyo achukuliwe awekwe kwa shimo la simba. Wapendwa, watu wengi tumejipata kwa shimo la simba kwa sababu ya kutafuta Mungu, kwa sababu ibada yetu na Mungu, kwa sababu ya fellowship yetu na Mungu, tunakuwa accused. Hallelujah. Wengine tu kwa sababu ya kuongea unaweka Mungu tu kidogo. Unasikia mtu anakuambia sasa mbona sisi tunaongea Mungu anakujia watu wewe maneno. Unaona hawataki kusikia kitu yote inahusiana na Mungu, unapigiwa hiyo. Jua Kwamba Danieli alikuwa pale na alishinda. Praise the Lord. Hii crisis ikafikia Danieli. Akaambiwa mfalme ametumana uende umuone. Akaambiwa Danieli, nilisema kwa nini unaomba kwa Mungu mwingine kwa siku 30 na mara tatu kwa siku? Mbona unafanya hivi? Akasema mimi mfalme siwezi kaacha kuomba Mungu. Kaambia basi sheria imesema utupwe kwa shimo. Akachukuliwa na mawaida akawekwa kwa shimo la simba. Sasa kitu moja walisahau, Yesu mwenyewe is a lion of tribe of Judah. Alishuka pale, wakaanza kusherehekea na wao na zile simba. Kwanza instead ya kumkula, zilimkaribia kumpatia joto alale vizuri. Praise the Lord. Maana crisis ambayo ilimkuta ni kwa sababu ya ushirika wake na Mungu, kwa sababu ya maombi yake na Mungu, akajipata kwa shimo. Wapendwa, niwaambie, wengi mmejipata kwa shida nyingi kwa sababu imani yenu. Nyinyi si wa kwanza. Danieli alipitia pale na akashinda. Shadrach, Meshach na Abednego walipitia pale na wakashinda. Kwa nini wewe uvunjike moyo? Ngojea Mungu. Kaa kwa Mungu. Hata ukijipata kwa shida kama hii, unapindwa kila wakati. Wasema tangu uokoke, hebu ona vile umekaa. Homo wanakuwekelea, wanakuaccuse, wanatafuta vitu na ukiziangalia unaona kama ziko na kaukweli fulani, kumbe ni shetani amekapaka asali, hakuna ukweli. Ndio upitie kwa crisis, uvunjike moyo, uwithdraw. But I'm here to tell you today, Daniel haku withdraw, alipasua, hakuogopa simba, alisimamia Mungu wake katika crisis hiyo yote, alitokelezea. Na tabiria mtu leo hii, katika hali yote unapitia, utatokelezea kama Daniel. In the name of Jesus. Hata kama familia yenu haikupendi yote, kwa sababu imani yako kwa Mungu, don't fear, utatokelezea kama Daniel. Hata kama your colleagues wanakuchukia kwa sababu ya wokovu wako, kwa sababu ndio kale kaombaji, ndio kale ka wokovu, usiogope, utatokelezea, maana Danieli alitokelezea. Wewe bado hujaingia kwa simba, hata ukijipata kwa shida, amini kwamba Mungu wa Danieli atakutokelezea. Praise the Lord. Praise God. Okay, kuna watu ambao wanadhaningi hivi, napokaribia kumaliza, ya kwamba wakati unakuja kanisani, wakati ambao unatumikia Mungu, maisha inafaa kuwa nzuri 100%. Amen. So ukipitia challenge kidogo ama crisis kidogo, unaona ni kama Mungu amekuacha ama shetani anakuhubiria na kuonesha ni kama hiyo wokovu uliokoka ndio inafanya upitie shida. So usiposimama na uelewe verses kama hizi nimekusomea, unaweza ukacompromise imani yako, ambapo Mungu anataka usimame na imani yako hadi utokelezee pande ile nyingine. Magonjwa itakuja hata kwa familia na iguse watoto. Korona kama hii itaweza kuja ingie kwako, ingie hata kwa nyumba yako, but wewe itakushika. Praise the Lord. I'm giving example. Mabaya yanaweza kuja ndio, but maandiko yanatushauri vizuri ya kwamba ni kazi yako na yangu kusimama wima na kuamini Mungu wa Danieli na kusema mimi naamini nitatokelezea. Hiyo tu. Yesu anaweza kusema trusting in the Lord in the time of crisis. Ya kwamba liwe liwalo, imani yako iko kwa Mungu na haitingiziki. Rose Muhando siku moja akaimba akasema, hata kutupiga watuue, kwa Yesu tusitoke. Amen. Hata calamity zikuje, jangwa ikuje, jua ikuje, baridi ikuje, wacha tusimame tukijua kwamba Mungu wetu hawezi akatuachilia. Can somebody say amen? Ya mwisho nataka kumalizia nayo in my conclusion in the book of Isaiah chapter 59 verse 19. Tutamalizia na hapo na tunaenda kubarikiwa. Isaiah 59 verse 19. Ukifika hapo sema amen. Nasema na Kizungu. So shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun. When the enemy shall come like a flood, The Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Can somebody say hallelujah? For the rising of the sun. Ya kwamba wakati jua linachipuka, hata adui akikuja kama mto ama bahari, the Holy Spirit will raise a standard against him. Wala washaenda mtu kama Mombasa ama mahali kuko na mito ya maji na inakuwa na upepo. Unaweza ona wakati boat iko juu ya maji, kuna wakati upepo inakuja inapiga ile maji. Naye kwa sababu naye mtazamaji wa boat ako na hekima, kuna nanga anakuwa ameweka na kuna vile boat inakuwa imesimamishwa vizuri. Ikikuja instead ifunike ile boat, unaona ile boat imekuja juu, hiyo maji imepita chini. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba wakati adui anakuja kama hiyo bahari na upepo mkali, na ukiangalia unaona imekuja kukumeza, Holy Spirit immediately anainuanga standard, anakuinua kiwango. Akidhani adui akidhani amekumaliza, hiyo maji inapita chini, unajipata uko juu hiyo shida. Hallelujah church. Bwana asifiwe. Hiyo mbele yenu haina appetite. Hallelujah. Yaani anakuambia Roho Bwana anakuinua kiwango, anasema amen. Surely. Sasa unatoa tu amen kubwa ndio Bwana anajua uko tayari kuraisiwa standard. Bwana apewe sifa sana. Maandiko yanasema kwamba the Holy Ghost will raise the standard against him. So chochote ambacho adui atakupangia, the Holy Ghost is there to raise a standard. Hata kama utajipata kwa shimo, hata kama utajipata kwa mitego, he will raise a standard against our enemies. Can somebody say amen? Najua kipindi hiki ambacho tumekuwa tukipitia cha corona kimekuwa na tatizo nyingi, kimekuwa na challenges nyingi. Na watu wengi wamepoteza makazi, watu wengi wamepitia mambo mazito sana, familia zimevunjika, kumekuwa na storms nyingi sana. But I'm here to encourage you today through the word of God. The Holy Ghost will raise a standard for you. Wewe hutaangamia. Hebu tusimame tumalizie hii message pamoja mkiwa mmesimama, kwa sababu hiyo mnakaa chini, sauti itoki. Na hii nataka ikuingie kwa system ndio tu connect. And somebody say hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo itoshe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Haya, sikia hii basi. Sasa umekuja kwa mood ya Holy Spirit. Sijui ni storm gani unapitia today. Sijui adui ameinua kiwango gani kwa maisha yako siku ya leo. The Holy Ghost says today kwamba anaenda kuinulia mtu wa Mungu kiwango. Kila mmoja Bwana akawainulia viwango katika jina la Yesu. Labda umekaa katika hali ukaona ni kama Mungu amekusahau, anasema atakuinulia kiwango. The Bible says faith comes by hearing and hearing the word of God. Neno la Mungu ndio linainulianga watu viwango wakijiconnect nayo. Bwana anasema kwamba tusizoee, kwa sababu usipozoea ujiunganishe na hilo neno, Mungu anakujaga anabaki neno lake na kile ambacho amesema na nguvu zake. Unajipata kama hali hiyo ilikuwa ikumalize, Mungu anakuinulia kiwango. Kama ulikuwa hiyo kazi ikikwisha urudi nyumbani ushago, Mungu anakuinulia kiwango au urudi. Bwana asifiwe. Kama kuna corona iliyoingia kwako, Bwana anainua kiwango, unapata ingi. Kama ni magonjwa ilikuwa imetumwa, Holy Ghost anainua kiwango, unapata kama magonjwa haya hayaingii, kwa sababu Bwana amekupromise atainua viwango. Hallelujah. Ambie jirani usivunjike moyo, Bwana anakuinulia kiwango. Amen. Wacha tulilize walio wanaotazama kupitia kwa mitandao haya ndio tuweze kuomba. Baba, ni asante kwa neno lako ambalo limefikia kila moja anayetazama kupitia kwa mtandao huu wa YouTube na Facebook. Ninaomba kwa wabariki Bwana, wacha hilo neno likapata nafasi ndani ya mioyo yao, likawabariki na kuwainua, likawajenga mfalme wa amani katika jina la Yesu. Wale wote ambaye Bwana adui amewavamia like a flood, Holy Spirit, I request you in the name of Jesus, raise a standard against their enemies in the mighty name of Jesus. Wapiganie vita zote ambao wanapitia na ujitukuze na maisha yao. Asante mfalme wa amani, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana akubariki sana unapotazama.